Tunawaombeni sana mtumie ubinadamu na kabla mjezungumza mnapaswa kutafakari. Mna uwezo mkubwa sana wa kuweza kumfikia Mheshimiwa Rais na kuweza kumsaidia. Mimi naomba niwaache na Mathayo 23:13 isemayo, ole wenu Mafarisayo wanafiki. Kuna watu niseme kwamba wanataka kutumia mgongo wa dini kwa ajili ya kuweza kujiwezesha katika maslahi. Mimi ni imani tu. Wakatoliki hawako hivi. Wakatoliki ni watu ambao wako smart. Wakatoliki ni watu ambao wanaifahamu na wamesoma, wanajua nini wanafanya. Ila Wakatoliki wawe makini, kuna watu wanataka kuwachafua. Na Wakatoliki ni watake nchi nzima wasimame, wasikubali taasisi hii Kanisa Katoliki likachafuliwa na watu wapenda madaraka. Turudi nyuma tuseme kwamba hawa watu ama huyu mtu tunamfahamu ni mwanachama wa chama fulani. Hata kwenye mkutano walialikwa. Kwa nini hawakualikwa wanaojua hawa ni wachunga? Kwa nini hawakumwalika Gwajima pale? Kwa sababu wanafahamu Gwajima yuko CCM. Kwa nini hawakumwalika mzee wa upako? Wanajua yule mzee hajifungamanishi kwenye siasa ama upande wowote. Kwa niseme huyu mzee anapaswa kuchunguza huyu Padre Kitima, Charles Kitima. Anapaswa kuangaliwa na nyinyi viongozi wa kanisa, anasema viongozi wa baraza la maaskofu. Munapaswa msitumike, kuweni makini. Tukumbuke Mheshimiwa Rais alivyokuwa anazungumza na wenzetu wale wengine juzi kule Chamwino katika uzinduzi wa soko. Aliomba ushirikiano na umoja. Hakuwa na maana anazungumza na wale tu, alikuwa anazungumza na taasisi zote, si Waislamu, si Wakristo, si wapagani. Kwa nini nazungumza haya? Viongozi wa kanisa Katoliki ni watu makini na wanajitambua na hawana njaa. Mimi nasema ukweli, kwa sababu ukiangalia miradi mingi walionayo, ardhi asilimia kubwa wao ndio wanaomiliki, si mjini si vijijini. Tuombe viongozi wa kanisa Katoliki kuanzia huko juu, kuweni makini na hawa watu, wanakwenda kuwatengenezea picha mbaya kwa jamii. Kuna jamii wanakubali maendeleo, wanakubaliana na ishu hii ya bandari ije, lengo maendeleo tupate, na ndio upigaji wa hatua wa maendeleo kwenye taifa. Kuna jamii ndogo ambayo yeye anasema eti sauti ya wengi, sauti ya wengi kamsikia nani? Yamefanyika mambo mangapi ambapo wao hawakusema kwa ni sauti ya wengi? Huyu Padri Kitima huyu, kwa maana yeye alialikwa, ila bahati hiyo alijificha kwamba hakutaka kuonekana kama yeye yupo kwenye mkutano huo. Mimi nimekuja hapa nina maswali 6 kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nina maswali 6 kwao, kwa sababu kipi kilichowafanya wanyanyuke kwanza kutetea hili? Naibua mazito ambayo wengi hamuyajui. Nimejitoa muhanga kuja kuwaambia ukweli wa Tanzania kwamba tuwe makini na viongozi wetu na tuwe makini na hichi kinachoendelea. Na waraka huu hapa una peji 3. Waraka una peji 3. Maswali 6, maswali 6 kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa nini nimesimama hapa? Nimesimama, narudia tena, kwa yale ambayo yameweza kujitokeza. Sikupaswa kusimama na hichi ninachokizungumza ni kitu kizito, ni siri nzito ambayo hii ambayo ninayoizungumzia hapa hivi sasa. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza niombe radhi kwa yote nitakayemkosea. Natanguliza radhi kwa sababu ni binadamu, naweza nikazungumza jambo likaja likaathiri na likaja likanukuliwa tofauti. Leo Kanisa la Maaskofu Tanzania imetoa tamko kuhusu mkataba wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam kati ya Tanzania na Dubai. Tamko lake limeelezwa kwa ufupi kupitia katibu wake Padri Charles Kitima na baadaye likasambazwa kama nyaraka kwa wanahabari. Ufupi, Baraza la Maaskofu Tanzania wanasema maaskofu Katoliki wanapinga mkataba huo wa Tanzania na Dubai, na wanataka sauti ya wengi isikilizwe, wakiwa na maana asilimia kubwa ya Watanzania wanaunga mkono kauli hiyo ya Baraza la Maaskofu. Bado naamini ufafanuzi wa Padri Kitima unaweza kuwa ni maneno yake yeye binafsi kwanza. Unaweza kuwa ni maneno yake binafsi. Narudia tena, nawasomea, kuna vipengele. Baraza la Maaskofu wa Tanzania inafahamu kwamba mwaka 1992 wakati serikali inapitisha mfumo wa vyama vingi ulikuwa umekataliwa na asilimia 77 ya Watanzania. Hata hivyo, serikali ikaamua iruhusiwe. Serikali ikamfanyaje? Iruhusiwe. Hakuna kumbukumbu za kanisa Katoliki kupinga na kusema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa nini nimesema haya? Haya kwa sababu kipindi inapitishwa mchakato wa vyama vingi, Watanzania wengi walipinga. Mwaka 1992 Watanzania wengi walipinga. Ndio maana tunauliza, je, Baraza la Maaskofu kwa nini halikujitokeza kupinga hichi kitu? Baraza la Maaskofu inafahamu kwamba baada ya matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar na mauaji ya wafuasi wa Kafu mwezi Januari, asilimia kubwa ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla walitaka kuwepo na mfumo serikali ya umoja wa kitaifa, bimaana Zanzibar na SMZ na SMT chini ya Mkapa haikutaka. Hakuna kumbukumbu ya kanisa Katoliki kupinga kusema sauti ya wengi. Baada ya mauaji yale kutokea, watu walitaka kuwe na serikali ya nini? Ya umoja wa kitaifa, na maana SMZ pamoja na huku. Kwa nini nazungumza haya? Lakini yote ilikuwa ni jambo la maoni ya watu wengi. Je, kanisa Katoliki halikujitokeza kusema kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu? Nakuja maswali yangu nijibiwe. Nikija swali langu la tatu, ninarudia, huenda haya maneno mimi siamini kwa ni baraza la maaskofu hata kidogo. Siamini hata kidogo kama hili kweli ni baraza la maaskofu ambalo limefanya hichi kitu ama limemwagiza huyu katibu wao Chazi huyu, bwana Chazi huyu. Sidhani kama ni hivyo. Tunakuja katika kipengele cha tatu. Tanzania. Baraza la Maaskofu Tanzania ifahamu kwamba mwaka 2014 maaskofu wote Katoliki Tanzania ikiwemo Kardinali Pengo na wasaidizi wake walipokea mamilioni ya shilingi pesa taslim na nyingine kwenye akaunti zao, kama Askofu Mzingilwa milioni 80 kwenye benki yake. Pia na Kilaini alipokea milioni 40 benki. Inajua fedha hizo zilitoka katika kampuni narudia, fedha hizo zilitoka katika kampuni yenye makandokando ya rushwa kihistoria Tanzania. Wananchi wengi walipiga kelele, lakini fedha hizo hazikurudi wala hakuna kumbukumbu za kanisa Katoliki kupinga sauti ama kupinga hilo, maana wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tunakumbuka fedha ziliingia milioni 80 kwa kila milioni 80 ingekuwa 40, kwa nini kila ini ziliingia milioni 40 na askofu nani huyu Mzingilwa ziliingia milioni 80. Je, kwa nini kipindi hicho na Watanzania wengi nakumbuka walipiga kelele, kwa nini hawakusema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu? Swali langu la tatu, nijibiwe maswali yangu. Tunakuja swali la nne. Anasema hivi Padri Kitima, toka Tanzania yetu ipate uhuru miaka 60, hii bandari haijawahipo kuendeshwa na watu kutoka nje na wageni. Kwa zaidi ya miaka 22 bandari yetu ya Dar es Salaam imekuwa chini ya kampuni ya Tixi ikiendeshwa kwa ubia na kampuni toka Hong Kong. Shanifahamu? Kama mnafahamu, wanakumbuka wabia wazawa wa kampuni hiyo wanahusika kwenye kuwapa hela maaskofu kama Rugemalira IPTL yake walivyofanya ili wamewahi kuwaambia waumini wao katika mimbari zao za ibada ama sehemu zao za ibada. Tunataka kubaini Nini lengo na makusudio? Tunakuja sehemu ya tano. Kanisa Katoliki mwaka 1998 kwenye mauaji ya Mwembe Chai walikufa wasio na hatia na walikuwa raia mamilioni ya Watanzania kutaka kuwepo na suluhu ya kisiasa. Hakuna kumbukumbu za Kanisa Katoliki kupiga kelele kwa kusema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tunakumbuka watu wengi tumekuwa mashahidi, walikufa sana watu wengi Mwembe Chai. Hata ukiingia kwenye mitandao, hichi kitu unakikuta. Hivi tumesahau? Walipotea Watanzania wenzetu wengi sana walikufa. Je, hivi mbona mapadri hawakusema hilo? Kama sauti ya wengi ni sauti ya Watanzania.